They want to assassinate Rigathi Gachagua by using police in civilians and then blame it on goons, because I can see the pattern.
Mtazamaji, baada ya Rigathi Gachagua kukosekana kwa mazishi ya baba Raila Amolo Odinga, maswali mengi yameibuka. Ni nini kilisababisha Rigathi Gachagua kukosa kuhudhuria mazishi ya baba Raila Amolo Odinga, hata kuonekana kwa nyumba yake upande wa Karen wakati viongozi walikuwa wanaenda kumuomboleza na kuweza kumpa nguvu Mama Ida Odinga? Rigathi Gachagua hakuweza kuonekana pale. Na kwenye hii video nataka nikuoneshe sababu ambazo zimemfanya Rigathi Gachagua kukosa kuhudhuria kabisa mazishi ya Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu, kwa sababu alihofia maisha yake. Kwanza kabisa msikize.
Mheshimiwa Gachagua, hata kama wewe umerogwa, hata kama wewe umelaaniwa, kiongozi Raila hawezi aga na huwezi enda kusaini hata condolence book. Hasira gani unayo hiyo? Hasira gani unayo hiyo kwa shujaa yetu Raila Amolo Odinga? Hata kama mmekosana na jirani, jirani akiaga, the most important thing you are supposed to do is to pay the last respect, heshima ya mwisho. Hata hukutuma huyo mkora wako Malala alikuwa anazunguka zunguka hapa Matungu, hata sign two visitors book. Shame on you, Gachagua. Shame on you. And we are watching.
So mtazamaji wangu, unaona kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamngojea sana Rigathi Gachagua aweze kufika kwa mazishi yake Raila Amolo Odinga huko Bondo. Mtazamaji wangu, chochote kingeweza kutokea kama Rigathi Gachagua angejitokeza pale, kwa sababu mtazamaji wangu, si mara ya kwanza Rigathi Gachagua kupoteza maisha yake upande wa Nyanza Region. Last time alituambia kwamba aliwekewa chakula sumu akiwa kwa hoteli huko Nyanza Region, na hivyo mtazamaji wangu, ingehatarisha maisha yake zaidi kama angeweza kuhudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga, ukizingatia kwamba mtazamaji wangu goons walikuwa wengi sana mtazamaji wangu.
Functional. I think it's very important. But finally, I want to tell the people of Kenya that I don't feel safe. And for the first time, let me say that on 30th of August in Kisumu, undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it. And one of them tried to poison my food. But we detected it and we were able to escape the scheme. I was supposed to be killed through poisoning. On 3rd of September in Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders. I did report this matter to the National Intelligence Service, and the officers who were assigned to my office, I asked them to leave because I felt I was not safe. After the two attempts to assassinate me through food poisoning, if the government has decided to stop the one-term movement, they want to assassinate Rigathi Gachagua by using police in civilians and then blame it on goons, because I can see the pattern. What they have done, Yvonne, if you allow me, I have been attacked now 7 times. In November 2024, I was attacked by goons covered by police in Limuru. Up to today, nobody has ever been arrested. On 28th December, I was attacked by a police officer in Shamata. Nobody has ever been arrested. On 6th April, I was attacked by goons and police in Mwiki, inside a PCEA church. Nobody has ever been arrested. You know? Another day, I was attacked somewhere else. Now, I was attacked at the airport. What I can see, I was analyzing here with security experts yesterday, is that the government want to set up a trend where that Rigathi Gachagua is always attacked by goons, is always attacked by goons. So that one day, police in civilian can shoot him dead, and then say the goons, and then order an investigation to arrest the goons when he is dead. What I want to tell them is, and I want to be very cautious, I want to say, it's important I say, because I have seen the trend of what is happening. I want to tell William Ruto and Kipchumba Murkomen, please, don't burn this country. This is our country. We have no other.
Okay.
Let us be careful. Don't do stupid things.
Okay.
Yeah? Thinking that you are stopping the one-term movement, yeah, and create civil war in this country.
So mtazamaji wangu, huyo ni Rigathi Gachagua akisema kwamba alisurvive assassination kupitia kwa njia ya sumu akiwa Kisumu State Lodge, mtazamaji wangu, kwa sababu aliwekewa sumu kwa chakula, lakini kwa bahati nzuri wakaweza kugundua na wakakosa kutumia hicho chakula. Leo hii hatungekuwa na Rigathi Gachagua. So chochote kingeweza kutokea iwapo Rigathi Gachagua angejitokeza kwa mazishi ya Raila Amolo Odinga. Maybe kuna watu ambao walikuwa wamepangwa special kuhakikisha kwamba wamemfuruga Rigathi Gachagua. Last time uliona kwa mazishi ambayo ilikuwa Limuru, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua alibakisha kidogo kabisa apoteze maisha yake. Na ukumbuke kwamba watu wa hapo walikuwa wanasema kwamba wale watu ambao walikuwa wanampiga Rigathi Gachagua na fiti walikuwa na nia ya kutaka kumuua, ni watu ambao walikuwa hawaongei lugha ya Kikuyu. So inamaanisha kwamba walikuwa watu wa kutoka mbali. Sasa kama Rigathi Gachagua wanaweza wakamfamia akiwa upande wa Limuru, huko ni Mlima Kenya. You can imagine kama angehudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga huko Bondo, ingekuwaje? Kwa sababu uliona Kalonzo Musyoka alienda pale, lakini hakukuwa na furugu yote. Lakini kama Rigathi Gachagua amengefika pale, mtazamaji wangu, nakwambia Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anapokea information ya NIS vizuri kabisa, kwa sababu kama sio hivyo Rigathi Gachagua leo hii hatungekuwa hata maybe hatungekuwa na yeye. Maybe angeenda kwa mazishi ya Raila Odinga, maybe leo hii tungekuwa pia tunamuomboleza tukisema kwamba gari yake iligongewa huko, aliumizwa huko, aligongwa huko na mambo kama hayo. So nadhani kwamba Rigathi Gachagua alifanya vizuri kutohudhuria mazishi ya Raila Odinga. Sometimes ni vizuri kuepuka vitu zingine. Unajua hatuwezi sema kwamba Rigathi Gachagua alimdisrespect baba kwa sababu ya kukosa kwenda kwa mazishi yake. Maybe baada ya hii mambo yote kutulia, atakuja kujitolea tu siku moja na aweze kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga, kwa sababu hata Raila Odinga mwenyewe hakuhudhuria mazishi ya Chebukati, hakuhudhuria mazishi ya watu wengi lakini Rigathi Gachagua kutohudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga haimaanishi kwamba hakuwa anataka kuhudhuria. Inamaanisha kwamba alikuwa anataka kuhudhuria, lakini akapata information kwamba ground sio kuzuri hata kidogo, na watu huenda wakawa na njama ya kuweza kutaka kumfanya kitu kibaya Rigathi Gachagua, ukizingatia kwamba hata wakati Raila Odinga alikuwa mgonjwa walikuwa wanamwaccuse Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka kwamba wao ndio wana spread false information kuhusu Raila Odinga. Kwa hivyo nia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wa Nyanza region wamemchukia kabisa Rigathi Gachagua na wameweza kumuona Rigathi Gachagua kama adui mkubwa wa Raila Amolo Odinga, lakini ukweli wa mambo haiko hivyo, mtazamaji wangu. So sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Unadhani ni sababu nyingine gani ambayo inaweza kuwa ilisababisha Rigathi Gachagua kutohudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics. Kwa sasa, bye bye.